Kapaito wakati mmoja alikuwa mfungaji bora katika ligi kuu ya soka nchini kwa kuchezea timu ya Kariobangi Sharks. Baadaye alijiunga na timu ya Urban City na sasa amerejea tena hapa nyumbani. Kunradhi, anasajiliwa na timu Wanamvinyo, mabingwa awali wa ligi kuu ya soka nchini, Wanamvinyo Tusker. Kwa hivyo Eric Kapaito sasa anasajiliwa na Wanamvinyo Tusker kuongoza ngome ile ya ushambulizi.
Great blessing. Kwanza nashukuru God because I believe ni one of the biggest big, big, big teams in the country. So kuchezea team kama hii, it's a blessing na nashukuru Mungu sana. It was not that hard because ukiangalia pia the team, the structure, the ideas wako nao ya ligi. Ukiangalia pia wamekuwa wakiwin league, so ni club yenye imejipanga poa. So haikuwa hard hivyo. So venye tu niliapproachiwa na management nikamwambia iko sawa, haina noma. Ilikuwa poa, it was a great experience. I believe I learned a lot from that side and I believe itanisaidia pia kurudi back home, itanipatia hiyo experience poa ya kujua nini nafaa ku add yenye sikuwa hatuko nayo huku. So it's a great experience nilipata huko. Mimi sina pressure, I believe nimejihandle kuanzia nianze huko down, nimekuwa nikijihandle poa. So pressure yote yenye inakuja iko poa, na pia pressure inasaidia msee kugrow. Mimi na take positively ikija venye inakuja, na I believe itani build vipoa kabisa. Mabao, I believe team imenichukua to score goals. So naomba tu God pia ani bless nikuwe fit and I believe nitapata hizo mabao yenye nafaa kupatia team. The same I believe, because ukiangalia kwa team lazima pia uscore ndio team pia iwin. Na unajua every day, every time kwa striker team ndio inakuja mbele first. So kwangu naomba tu ni double digit goals, itakuwa fiti sana.
Katika soka tuangazie gofu, ambapo mashindano ya gofu.